Ambako tunaelekea katika kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji anatupatia ama anatuletea taarifa kuhusu huduma za usafiri kutumia magari aina ya tuk tuk ambapo watalii pia hawajaachwa nyuma.
Ukipita na kutangatanga katika mitaa ya Diani, hutakosa kuyaona magari haya ya tuk tuk kila baada ya sekunde 2, kumaanisha kuwa yamekuwa ndiyo hali ya maisha katika eneo hili. Nauli yake ni nafuu na pia inapatikana kwa urahisi, japo wengi wanayalaumu kwa uchafuzi wa mazingira, haswa kelele na ajali nyingi. Lakini kwa baadhi ya wageni, tuk tuk zimeleta mvuto wasioustahimili. Mmoja wa wageni hawa ni Mika Company kutoka nchini Spain, na ambaye mapenzi yake nchini Kenya yamemfanya kuwa na ukuruba na tuk tuk.
And I'm here right now on holidays. It's my third time in Kenya.
Ni mwanafunzi anayeshika haraka na punde tu alipopata nafasi ya kujifunza kuendesha na ndipo akabobea. Mafunzo haya ni kutoka kwa rafiki yake wa Kikenya.
I have a friend who has a tuk-tuk here. Then I just asked if I can drive it because I like tuk-tuks, and he taught me how to drive it.
I had the experience of riding the Piki Piki, but Mika also had the experience, but not on the Kenyan road. But on the first time when I explained to her about the driving rules on Kenya, keeping left, she's a very fast learner. She adapted to it and she started carrying me on the road. Immediately I taught her. Then it happened on the second day, on our day with the hard Piki Piki. The owner of the Piki Piki had to use the had his own personal use. So he had to change our Piki Piki with the tuk tuk. I have never, personally, I've never ridden or driven a tuk tuk. It was a first experience.
Wanadai kuwa nauli ilikuwa ikiwagharimu sana. Njia moja kuzuia hili ikawa kupata njia yao ya usafiri.
I was here last year working in an orphanage, and I met a lot of people, and I just come here to meet my friends and having fun with them.
And all through when we've been these sides, we've been spending a lot of money on transport. Catering the tuk tuk was much expensive on our transport.
Tulizunguka naye si haba katika barabara kuu ya Diani, huku Mika akituelezea kuwa anapenda kuishi maisha ya wenyeji, kutumia usafiri wao, chakula chao na kuishi maisha yao.
Because I don't like the typical Muzungus, then it's funny to have a tuk-tuk instead of a car. A car I can have it in Spain, and we don't have a tuk-tuks in Spain.
Hata hivyo, hana mpango wa kubeba abiria, ila anafanya tu kwa starehe na raha zake. Kulingana na Mika, uendeshaji wa tuk tuk ni ndoto ambayo alikuwa amewazia kwa muda mrefu, na labda pia ana mpango wa kununua mpya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Samahani mtazamaji, awali nilisema ni kutoka Mombasa, lakini taarifa hiyo imetoka katika kaunti ya Kwale, maeneo ya Ukunda pale Diani. Kwingineko ni msimu mwingine tena kwa vijana wa jamii ya Wabukusu huko Bungoma kushiriki katika tohara. Willy Lusige ametumia picha hizi ambazo zinatufahamisha kwamba shughuli hiyo itafanywa rasmi hapo kesho na mipango yote imekamilika. Haya unayoyaona sasa ni maandalizi yao ya mwisho mwisho kabla ya siku yenyewe hapo kesho.
Miaka iliyopita tulitayarisha nyumbani huku tulitayarisha vijana 2500.
Huwa tunaanza tarehe 1 mwezi wa 8 kutayarisha mpaka tarehe 30 mwezi wa 8.
Kutayarisha vijana huendi matanga. Matanga kando, kulala na bibi kando, kuchimba kaburi pana. Mtayarishaji achuni ng'ombe, hawezi chinja ng'ombe. Hiyo ndiyo sherehe tulipitisha.
Tukiwa bado tupo maeneo hayo ya magharibi mwa Kenya, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya Ametwikwa jukumu la kuwaleta pamoja kinara wa ODM Raila Odinga na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula ambao wamekuwa na tofauti za kisiasa tangu mapatano kati ya Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Haya yalijiri kwenye mkutano mapema hii leo kati ya Raila Odinga na wabunge kutoka magharibi mwa Kenya.
Mkutano huo kati ya kinara wa NASA Raila Odinga uliojumuisha wanasiasa kutoka pande zote za siasa, NASA na Jubilee. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiongoza wabunge hao kupata tathmini zaidi kuhusu mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Odinga.
We've talked about issues of infrastructure, industries, issues of agriculture in the region, and also politics generally.
I have come here to reaffirm our commitment as a region on the handshake.
Tutaweka siasa kando. Siasa ya 2022 hatutaongea, tutaweka siasa kando. Tunataka tufanye maendeleo katika mkoa wetu, na the only way ni kwa kuongea na viongozi wote. Tumekubaliana tutaongea na Prime Minister Raila Amolo Odinga, tutaongea pia na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, ndiposa tuendelee kufanya maendeleo kama viongozi wa jamii ya mkoa wa Magharibi. Asante.
Suala la uhasama kati ya Raila Odinga na Moses Wetangula likiibuka kwenye mkutano huo, ambako Odinga anadai kuwa amejaribu mbinu zote kuzungumza na Wetangula ila anapuuza simu zake, wabunge wakimtwika jukumu gavana Oparanya kuwapatanisha wawili hao.
What happened at the Senate maybe annoyed him, and that's why he has made the remarks that he has made. But as a region, we are committed to talking to him so that we move together.
Kalonzo Musyoka upande mwingine akiendeleza juhudi sambamba kutatua mzozo kati ya Raila na Wetangula, ambako hii leo wawili hao waliandaa kikao katika makao makuu ya Wiper siku chache tu baada ya kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka kuafikia kushirikiana na serikali.
You are not going to experience any more war of words between ODM, hopefully, and Ford Kenya.
Wanasiasa hao wa magharibi wanatarajiwa kufanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi kwenye harakati za kupanga siku ya kuadhimisha sherehe ya mashujaa Oktoba tarehe 20 katika kaunti ya Kakamega.
We have also organized to have a meeting with His Excellency the President to discuss the same issues that affect the people of Western Kenya.
Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamekuwa na uhusiano wa karibu, duru zikiarifu kuwa waliandaa mkutano wa kina Alhamisi wiki iliyopita katika pwani ya Kenya, kule ambako Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amezuru kwa likizo fupi. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tuelekee nchini Tanzania ambako Tanzania imekuwa na mjadala wa muda wa takriban miaka 30 juu ya lugha ipi itumiwe kumradhi kuwafundisha wanafunzi wa ngazi zote za elimu nchini humo. Hii leo wadau wa elimu walikutana kujadili iwapo Kiingereza au Kiswahili. Rajab Hassan anaarifu kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Kiswahili au Kiingereza kitumike kama lugha ya kufundishia nchini ni hoja inayozungumzwa leo na kabla ya leo. Wasomi na wadau hawa wa elimu nchini hapa wanaendeleza mjadala wa kutathmini nafasi ya lugha ya kufundishia na kujifunza kwa lengo la kufikia utoaji wa elimu bora na dira ya nchi ya Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Ili kutatua tatizo la ubora wa elimu, hatuwezi kuacha swala la lugha ya kufundishia na kujifunzia pembeni. Ni lazima nalo lijadiliwe ili kwa pamoja haya yote tunapotafuta majibu ya namna ya kuimarisha mfumo wetu wa elimu na swala la lugha liweze kupewa ufumbuzi, maana limekuwepo kwa muda mrefu sana.
Nchini hapa wanafunzi wa elimu ya msingi hutumia Kiswahili kama lugha ya kujifunzia na kufundishwa, lakini lugha hubadilika mara tu mwanafunzi anapojiunga na kidato cha kwanza. Profesa Mtembei, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, anaamini lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya pili kwa Watanzania wengi ina ushawishi mkubwa.
Watanzania wengi ni Wabantu. Tunapotumia Kiswahili ambacho ni Kibantu kwao ni rahisi kuelewa. Kwao na ndio lugha yao ya pili tuseme kabla ya Kiingereza lugha ya tatu. Kwao itakuwa ni rahisi sana kwao kutumia lugha ya Kiswahili kutengeneza maarifa kwenye ubongo wao, kuwa wabunifu, kuwa wagunduzi na kadhalika.
Waliopo hapa kuna wenye kuamini Kiingereza ni muhimu kama lugha ya kufundishia, Kwa mtazamo wa lugha inayounganisha Watanzania na soko la ajira. Hata hivyo, bado ni mapema kufikia tamati ya lugha gani itumike.
Imechukua muda na inaweza ikachukua muda na inaweza isitokee wakati wa uhai wetu, lakini kwa sababu tumeandika haya mambo, watu watayasoma. Ulaya watu walitoka kwenye Kilatini kwenda kwenye lugha zao kwa zaidi ya miaka 50.
Mjadala kumaliza mvutano juu ya lugha ya kufundishia na kujifunzia umekuwepo kwa muda mrefu na hadi leo haijapatikana jawabu, lakini inaaminika mjadala huu utatoa mwangaza. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Bila shaka hii ni changamoto kwa taifa hilo la Tanzania, Kiingereza au Kiswahili, lakini itakuwa vyema iwapo watachukua changamoto hii na kuweza kuitumia ili kuwasaidia katika siku za baadaye, yani matumizi ya lugha ya Kiingereza. Kwingineko, mtazamaji, wakazi kutoka kaunti ya Laikipia wamekaribisha uamuzi wa mahakama kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa ikipinga uchaguzi wa gavana Nderitu Muriithi. Wakazi hao wamesema uamuzi huo sasa utamwezesha gavana huo kuendelea na shughuli zake kwa manufaa ya wakazi wa kaunti hiyo. Mahakama ya rufaa kupitia kwa Jaji Asike Makhandia imesema kwamba rufaa hiyo iliyowasilishwa na Sami Waiti haina ithibati za kutosha kufutilia mbali ushindi wa gavana Muriithi. Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba tuko kwenye ule msimu wa watalii kuwasili hapa nchini Kenya na kuelekea kwenye zile kingo za mto Mara kushuhudia safari ya kuvuka kwa nyumbu maarufu kama wildebeest kwa kimombo. Mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa alikuwa katika maeneo ya Masai Mara hii leo na hivi sasa anatupa taswira ambayo taarifa ambayo ameweza kutumia kuhusiana na taswira kamili iliyoko hivi sasa katika maeneo hayo.
Msimu wa kuwasili kwa nyumbu almaarufu wildebeest kutoka nchini Tanzania hadi Kenya umewadia. Watalii kutoka mataifa mbalimbali pia wamefika kujionea maajabu haya.
We love the migration. We love to see the leopards, the migration, the big five, but the migration is really significant. You know, our people like that.
What I'm really looking forward in this season is the real-time activity that is happening at the river, the wildebeest migration, and just catching the action, and the fact that I can be in Nairobi in the morning and come here and go back home is really fascinating if you ask.
Wahudumu wa safari za ndege pia wamejipanga msimu huu.
A lot of people who are really coming from all over the world to visit the Mara, as you are aware, because of the wildebeest migration from the Serengeti to the Masai Mara. And these are the people whom we are really targeting.
Mtoni Mara, wanyama kama mamba wamejiandaa kwa msimu wa mlo wa wanyama kama nyumbu, msimu utakaodumu miezi mitatu. Takriban nyumbu milioni 1.5 wanatarajiwa kuvuka kutoka nchini Tanzania kwenye mbuga ya Serengeti hadi nchini Kenya kwenye mbuga ya Mara. Watalii maelfu wakitarajiwa kufika nchini Kenya. Mark Namaswa, KTN News, mbuga ya Masai Mara, kaunti ya Narok, Kenya.
Na katika hatua isiyokuwa ya kawaida, wabunge wa chama cha ODM sasa wamemwagia sifa sufufu waziri wa usalama Fred Matiang'i katika jitihada zake za kupambana na uagizaji wa bidhaa za magendo humu nchini. Wakizungumza katika sehemu ya Olare, kaunti ya Homa Bay, wabunge hao wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Gladys Wanga wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoa ulinzi zaidi kwa Matiang'i huku akiendelea kutekeleza majukumu yake.
Today, I want to call upon His Excellency the President of the Republic of Kenya that please protect Matiang'i from criminals within and without government. Because I know that he's being fought because of his resolute and resolve to defend Kenyans. So I want to ask Kenyans, and I want to assure Bwana Matiang'i that we are going to be on your side because we know you are doing the right thing for Kenyans. If there are people who will import sugar, which is poisonous and which is going to kill our sector, the sugar sector in Nyanza, I think if you stand against them, we will have no option but to be with you. Therefore, we want to assure you that the members of parliament from this region are watching closely your steps and the efforts you are putting in place to ensure that this country is secure, Kenyans are happy.
Want the fight against corruption to be left to be fought.
Na watu wasilete mambo ya witch hunting, ama kwa Kiswahili inaitwa nini? Witch hunting iluongo nang'o? Ha? Kuwinda uchawi, kuwinda uchawi. The fight against corruption to be fought and we support it. Bwana CS, we are bordering the lake right here. I know you heard the motion in Parliament. Our fishermen are being frustrated here day in, day out. They are being made to eat fish, even raw fish by Ugandans. Ugandans are bullying our people. But I know you as I know you. You cannot allow your people to be bullied by a foreign country.
Ko nyuma yako, najua bibi yako ako nyuma yako, lakini ukiwagonga hivi tunagonga hivi, ndio nilikuja hivi. So one thing, one, let corruption go. Thing two, let corruption go. Thing three, let corruption go.
We want to support you and encourage you to especially try and address the problems, the challenges that our police officers face. We know under the new constitution there was created the National Police Service Commission, which unfortunately has not lived up to the expectations of the people. But we are now encouraged that that very crucial docket has been bestowed on you.
I will be honest with our people, and if something is wrong, I will say it exactly as it is, and I will do what I'm expected to do by the Commander-in-Chief of the Republic of Kenya. Tuache hii mchezo mchezo ingine hivi hivi. When you look at, let me say this one point. Tufikirie, think about this. Na mtu asiseme eti mimi ninafanya siasa. Let me say this. When you look at the sugarcane sector in the country, you know the sugar belt in Kenya stretches from Transmara to Trans Nzoia. Look at the population that you are dealing with in between here. We have to be serious to ensure that these people have a livelihood. Tusicheze mchezo ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya hawa watu.
Kwingineko basi, tukirejelea taarifa kutoka katika kaunti ya Laikipia ni kwamba wenyeji wamekaribisha ule uamuzi wa mahakama kwa kutupilia mbali kesi ambayo iliyokuwa ikipinga uchaguzi wa gavana Nderitu Muriithi. Wakazi hao wamesema uamuzi huo sasa utamwezesha gavana huyo kuendeleza shughuli za manufaa kwa wakazi wake katika sehemu hiyo. Vilevile mahakama ya rufaa kupitia kwa Jaji Asike Makhandia imesema kwamba rufaa hiyo ambayo iliwasilishwa na Sami Waiti haina ithibati za kutosha kufutilia mbali ushindi wa gavana Muriithi.
Watu wa stage leo tumefurahi kabisa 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 kwa sababu ya gavana wetu kushinda katika kesi ambaye alikuwa ameshtakiwa akuwa hajashinda, lakini sisi kama wana stage tulikuwa tumefanya kazi mzuri sana, tukampigia kampeni kali sana mpaka akashinda kihalali. Leo tunashukuru kwa sababu tunajua ile kazi Muriithi atatufanyia haijawahi kuonekana. Kama amefanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, kila mtu anaona kuna rami Nanyuki hapa na Nyahururu, tumeona stage imekamilika tayari, imefanywa vizuri na maendeleo mengine mengi huku mashinani. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mabarabara zaidi ya kilomita 20 kwetu, na ni wodi moja, na tuna wodi nyingi sana ambazo zimetengenezwa mabarabara siku hizi ni nywee. Hiyo ni mwaka mmoja tu.
Kwa hatua ambayo Court of Appeal imetoa leo ni decision ambayo imefurahisha kila mwananchi wa Laikipia, kwa sababu Laikipia ilikuwa imekaa inayumba yumba, hatujui tunaelekea upande gani, hatujui tusonge mbele ama turudi nyuma ama tukae namna hiyo. Lakini leo tumepata jawabu kutoka kwa koti. Koti imeamua kuwa Laikipia isonge mbele, na sisi sote kama wana Laikipia, si tunasema Laikipia isonge mbele? Tunasema Laikipia isonge mbele, na kutoka saa hii tunajua ni kazi, kazi, kazi.
Na hatimaye mtazamaji, shughuli za kawaida katika ujenzi wa reli ya kisasa eneo la Suswa zilitatizika baada ya wamiliki wa ardhi kufanya maandamano wakitetea ama wakiteta kucheleweshwa kwa fidia kutoka kwa serikali. Waandamanaji hao wamemlaumu mwenyekiti wa tume ya ardhi ya kitaifa Mohamed Swazuri wakidai ni mfisadi, Wakitaja bei ambayo waliopitisha kufidiwa kwa wamiliki hao ni ya chini mno. Sasa wanasema wanaitaka serikali kufanya uchunguzi wa bei mara nyingine tena kwa uwepo wao, la sivyo watalemaza ujenzi wa reli hiyo.
Behind me is the Kenya Railway Phase 1 train. We are going to stop it until we get our dues, the payment of our land.
Mimi nilipwa 3.8 valuation ya Suswa, shamba imeuzwa milioni 3,800. Mimi nilipwa hiyo. Tuko na imani na serikali, lakini tunaomba serikali yetu asitunyanyase.
So tumefika hapa, tumeongea na wananchi na wametaja malalamishi yao. Malalamishi ya kwanza ambao wametaja ni kwamba pesa imechelewa, wenye shamba hawajalipwa shamba yao. So hiyo ndio sababu kubwa ambao wamefunga. So kama serikali tumeeleza hawa kwamba kitu ya kwanza, shamba ambao tunaongea juu yake imekuwa gazetted na hao watangoja malipo. Malipo imechelewa vile wamesema, lakini kuna mpango ya kulipa, na amesema atachukua siku moja akuje ground hapa, na wale wanalalamika pia wakuje wasuluhishe shida yao.